Katika bunge la kaunti ya Kisii ambapo anakabiliwa na hoja ya kumtoa ofisini. Kikao cha leo kimejiri baada ya mahakama kuu ya Kisii kukataa kusimamisha hoja hiyo ya kumng'atua afisini. Monda ambaye anaungwa mkono na Kenya Kwanza aliwasilishwa kotini na aliyekuwa wakili wa Rais William Ruto, Katwa Kigen, naibu gavana huyo akikabiliwa na madai ya kupokea rushwa na kutumia afisi yake vibaya kwa kutumia wafanyakazi wa kaunti kufanya kazi zake za kibinafsi. Muungano wa Azimio ndio uko na wawakilishi wengi zaidi katika bunge hilo wakiwa ni wawakilishi wadi 51 kati ya 70. Inasubiriwa kuonekana kama bunge la Seneti litamuokoa Monda kama vile lilivyomuokoa naibu gavana wa Siaya William Oduol.
May be removed. But Mr. Speaker, now how are we going to debate? Because evidence has been given by the mover, but now, Mr. Speaker, we have not seen the defense by the accused. Therefore, we are just stranded somewhere, Mr. Speaker, because we will be arguing from one side, Mr. Speaker.
The standing order is very clear and self-explanatory that when I am satisfied with the debate, that's the time now I will call the person being removed from office. And it is not upon us to tell the person being removed to bring the evidence for us. We have heard the evidence from the mover.
Mtazamaji.